Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Sawa, tunafurahia hiyo leo, lakini kuna waasisi ambao waliweka misingi. Kwa hiyo kipekee hapa pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli na sisi wa awamu ya tano tuwashukuru sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, kwa misingi ya uchumi aliyoiweka kwenye miaka hiyo. Tumshukuru Mzee Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kwa mchango wake pia kwenye uchumi kuelekea uchumi wa kipato cha kati, na tumshukuru Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, na yeye kipindi chake ndio hii dira ilitengenezwa. Ilianza mwaka 95 wakati kidogo Mzee Mwinyi anamaliza, Mzee Mkapa akaingia akaikamilisha dira ya maendeleo ya taifa 2025, ambayo leo ndio ilikuwa kigezo chetu cha kujipima. Ilitengenezwa enzi ya Mzee Mkapa, akaja Mzee Jakaya Kikwete akatekeleza aliyoyaweza, ikaja awamu hii. Kwa hiyo wote hawa na Watanzania waliokuwepo wakati huo na viongozi mbalimbali wamechangia tulipofika leo. Sasa twende moja kwa moja kwenye misingi ambayo imetusaidia leo kuingia kwenye uchumi wa kipato cha kati, na kimsingi iwe leo ni mimi Dr. Abasi, kesho ni wewe uko kwenye nafasi yote ya uongozi, utapaswa kuiendeleza ili safari yetu ya mabadiliko kwenda kipato cha kati cha juu zaidi na kwenda kuwa nchi ya juu zaidi kiuchumi, hiyo ndoto tuweze kuifikia. Cha kwanza, hatuwezi kukwepa amani na utulivu. Huu ni msingi muhimu sana nyuma ya haya mafanikio. Nchi yetu tangu kipindi hicho cha awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, viongozi wetu wamefanya juhudi mbalimbali za kuimarisha amani na utulivu nchini. Ziko nchi zingependa kuwa na amani, hazina amani leo. Kuna nchi zingependa kuwa na utulivu, hazina utulivu. Hii haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwanza, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, lakini pili kwa viongozi wetu ambao kila ambapo palikuwa na chokochoko, na mnanielewa napoongelea chokochoko za ndani na za nje ya nchi, palipokuwa na uzandiki, palipokuwa na udhalimu ambao ungeweza kuleta kosekana kwa utulivu, walifanya kazi ya ziada kwa kutumia sheria za nchi kushughulikia huo uzandiki, huo ubazazi, na hata wakati fulani tulifika hatua kama taifa ya kusaidia si tu amani ya ndani na amani pia katika nchi nyingine. Huu ndio msingi wa kwanza tunaopaswa Watanzania kuuenzi katika kuendelea kuishi kwenye kipato cha kati, lakini kwenye kuelekea Tanzania ya kipato cha juu zaidi kiuchumi. Ya pili, hatuwezi kuwa tumefika leo kwenye Tanzania yenye utulivu na amani bila kuwa na mipango thabiti ya maendeleo. Nchi yetu tangu enzi ya Mwalimu imeweka mipango thabiti ya maendeleo. Ilikuwa ni mipango yenye malengo, na malengo hayo hayakuwa malengo madogo, yalikuwa malengo makubwa, tunaita Olympic targets. Kuna wakati hapa ilikuwa unawaza Tanzania tutanunua ndege, mtu anakwambia hamwezi, nchi maskini. Tumenunua, si ndio? Tulisema mengi tuliyoyaahidi. Mimi leo sio siku yangu kupiga yale ambayo tunayapiga siku zote, ni siku tu ya dhukuru zaidi. Kwa hiyo tuliweka mipango tangu enzi ya Mwalimu. Kuna mipango ya miaka 5 ya maendeleo, mipango ya muda mrefu, na hata sasa tukiwa kwenye hatua za kuelekea huo mpango au dira ya 2025, kama tusingekuwa na kitu ambacho ni dira, ni kioo cha kutuelekeza tunakwenda wapi, leo tusingeingia uchumi wa kipato cha kati. Kwa hiyo mipango imetusaidia sana. Kwa hiyo serikali itaendelea kuenzi uwekaji wa mipango iliyo thabiti na ambayo ni Olympic kwa muktadha wa kuendelea kusaidia nchi yetu kufika mbali. Jambo la tatu au siri ya tatu au msingi wa tatu wa kufikia leo kwenye hiyo middle income economy, ndugu zangu, ni kwamba tumetekeleza. Unajua, kwenye masuala ya maendeleo na masuala ya mageuzi katika mataifa, taasisi na maeneo mbalimbali, wataalamu wanasema unaweza kuweka mipango lakini usiweze kutekeleza. Tumekuwa very consistent, na kwenye hili kama kuna Mtanzania anatamani siku moja tutachoka, Aendelee kujipanga tu, asubiri tuchoke. Hiyo itakuwa hadithi ya fisi kutamani mkono wa binadamu kwamba siku moja utaanguka. Sisi tunatekeleza. Awamu zote tumetekeleza licha ya changamoto mbalimbali. Kuna nyakati tumekutana na majanga, kuna wakati tumekuwa na uhaba wa rasilimali kufanya kila tulichotamani, yes. Na kuna wakati mwingine hata baadhi ya wenzetu individuals wamekengeuka. Mtu ana sasa Tanzania kila kinachofanyika amenuna. Kikitokea hiki hataki, kija flyover hataki, kija ndege hataki, ukijenga shule hataki. Licha ya hawa watu kuwepo, tumetekeleza. Tumefanya yale ambayo yamewafanya Watanzania maisha yao, nchi yao ifike sasa kwenye kiwango ambacho Benki ya Dunia imetu categorize kwamba ni uchumi wa kiwango cha kati. Kwa hiyo tumesimama kwenye kile ambacho tulikiamini. Tuliumba wakati fulani kwa sababu mbalimbali kama nilivyosema, tunaamka, tunajikung'uta, tumeendelea kupiga kazi. Hili ni msingi muhimu sana, na niwaambie hata kesho, kesho kutwa watoto na wajukuu zetu watakaokuja kuendeleza Tanzania, huu ndio msingi muhimu sana pia vile vile. Pamoja na amani na mipango kuwepo, tutekeleze. Tusiwe watu wa maneno maneno, watu wa siasa siasa, kutaka kuandamana tu. Sasa huko nisende sana. Ukurasa, sababu ya nne, kwenye hiki kipindi chote cha miaka 59, na katika hiyo 59 miaka mitano hii ya awamu ya tano, tumekuwa tukitekeleza kanuni moja muhimu sana kwenye dhana ya maendeleo, maamuzi magumu. Hatuwezi kufika uchumi wa kipato cha kati kwa nadharia simple simple tu. Kama nilivyosema, hatuwezi kufika uchumi wa kipato cha kati kwa watu kuwa wavivu kufanya kazi, rushwa kuziacha tu zinaenea enea, watu kuropoka ropoka tu kutokufanya kazi, ni stori nyingi mtaani, kwenye mitandao na wapi. Hapana, kwenye miaka hii tumechapa kazi, lakini viongozi wetu wa Tanzania kuna nyakati tumefanya maamuzi magumu mengi sana. Tumepambana na wala rushwa, tumepambana na wahujumu uchumi, tumepambana na unafiki, uzandiki, na wakati fulani hata imetuletea shida, tukaitwa majina, mnaenda kwenye udikteta, hii nchi ya hivi. Lakini mimi ninachosema, tumefanya baadhi ya maamuzi katika miaka hii 59 ambayo leo yameleta mafanikio na yameleta hiyo maendeleo kwa Watanzania. Tumekataa wakati fulani hata sera au maelekezo ya baadhi ya nchi kutaka tuenende wanavyotaka wao. Ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametufikisha hapa. Mimi sidhani hata kama tungekutana leo hapa, kama tungekubali kwa mfano mitazamo kuhusu COVID-19 kwa mfano, kwamba watu tulale tu nyumbani tusifanye kazi, hata leo tusingekutana hapa na Watanzania wasingeweza kufanya kazi, wasingeweza kupata kipato binafsi na kuingia kwenye kipato cha kati. Katika miaka 59 na miaka mitano tumefanya maamuzi magumu, na huu utaendelea kuwa msingi wetu kwenye miaka ijayo. Hatutakuwa taifa la kufanya maamuzi mepesi mepesi tu, kuanza kula chipsi, Pepsi na vitumbua. Hapana, ni muda wa kazi na ni kazi kweli kweli. Hiyo ya nne. Ya tano, tumekuwa na azma muhimu sana, imetuinspire kuendelea tulipofika leo. Tungekuwa taifa la kutegemea kusaidiwa kwenye kila hatua, tusingefika tulipofika. Tumewekeza kwenye azma ya kujitegemea kama msingi na siri ya tano ya mafanikio yetu tangu enzi ya Mwalimu. Tunawashukuru sana wabia wetu wa maendeleo, wamechangia kwenye miradi mbalimbali ya barabara, umeme, maji. Yote ilikuwa ni azma ya kutujengea sisi au kutusaidia sisi kwenye azma yetu ya kujitegemea. Kwa hiyo kwenye azma ya kujitegemea napo tumechapa kazi kweli kweli, na haya mengine sio siku yake kama ninavyosema. Kuongelea leo mapato ya serikali jinsi yalivyopanda kutoka miaka ya 80 kuja 90, miaka ya 2000 mpaka leo tuko kwenye trilioni 1.5 kwa mwezi, na kuna miezi kadhaa miwili mitatu kwenye mwaka tuliomaliza juzi wa fedha tumevunja rekodi ya Tanzania na rekodi ya dunia ya Tanzania kwenye kukusanya mapato. Tumefika kiwango cha 1.9 trillion kwa mwezi, haijai kufikiwa kwenye historia ya miaka yote ya nchi hii. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo azma ya kujitegemea. Hata pale ambapo tunapata misaada tunawekeza kwenye maeneo ambayo yatatusaidia kuelekea kujitegemea zaidi. Huo ni msingi mwingine muhimu sana ndugu zangu, katika leo tunaposherehekea kuingia tukiwa siku ya pili Si ndio? Leo tuko siku ya pili tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati. Sasa kuna wengine bado wamenuna nuna na hawaamini, lakini ndio hivyo. Namba 6, msingi mwingine muhimu ni nidhamu katika matumizi ya fedha za umma. Huu umekuwepo tangu enzi ya Mwalimu. Tumepambana sana, kidogo tulichonacho. Tungesema tu tuna amani, tuna maamuzi magumu, tunajitegemea, tunakusanya hela. Kama haziendi kwenye maeneo ambayo yanagusa maisha ya wananchi, tusingeweza kufika tulipofika. Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, nikatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati. Serikali zote tano zimepambana mno na rushwa, lakini katika hii miaka mitano tumeongeza kasi ya kupambana. Tumehakikisha watumishi wa umma, sisi tulioko serikalini huku, tunaongoza katika uadilifu wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo. Leo hii tumezuia safari za hovyo hovyo nje ya nchi. Zile zama za watu kugongana angani hazipo. Sasa hivi mnagongana Kyela, mnagongana sijui na Mtumbo, mnagongana Ruangwa, mnagongana Chato, tunagongana kwetu Hale huko, mnagongana huko wapi Kasulu, tunagongana Mwanza, tupo hapa kazini. Ukiangalia mawaziri wako kazini hapa Tanzania. Ukirudi hivi makatibu wakuu wako kazini Tanzania, wakurugenzi, wakuu wa wilaya tupo kazini. Tumepunguza kwenda huko ili tuwatumikie Watanzania. Huu ni msingi muhimu sana, na katika siku zijazo tutaeleza zaidi namna ambavyo tumepunguza mapato, nini matumizi ambayo kwa kweli yalikuwa yanakwenda kwa watu wachache badala ya kwenda kwa watu wengi. Nitakuja kutoa takwimu. Kwa mfano, ilikuwa wakati fulani mtu akijisikia homa tu anaenda India. Sasa hivi wote tuko wapi pale? Dar es Salaam, Muhimbili, ingawa kuna mmoja akalazimisha aende nje. Unatibiwa hapa kwanza. Wote tunatibiwa hapa kwanza. Under extraordinary circumstances.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.